Wasikilizaji wetu na watazamaji wetu. Tunaitwa World Wide Mission Center na tuna kikundi ambacho kinaitwa It Can Be Done, ambacho tumekuwa kwa muda sasa wa zaidi ya miaka 10 tukiwazungumzia na kuwapatia mashauri wale vijana katika maeneo haya ya Gachie na maeneo ambayo yamezunguka, tukizungumza na wao wale ambao wamelemewa na uraibu wa aina tofauti tofauti. Na tumeona mazao na matunda ya kile ambacho Mungu anaweza fanya kwa ushirikiano wa pamoja wa jamii, wazazi na washikadau wote. Jioni ya leo, majina yangu ni Pastor Frank Maina na mimi ni mchungaji na pia na mshauri, na pia ningependa kuzungumza na vijana wetu. Tunajua kana kwamba wakati huu wako kwenye likizo na labda wazazi wengi hatujajua jinsi ambao tunaweza kaa na hawa vijana wetu. Labda kuna vitu ambavyo unaona zina mageuzi na zinafanyika katika maisha ya vijana hawa. Kwa hivyo ningependa tuzungumze na kwa dakika kidogo tu, na najua kana kwamba Mungu atapata kuwabariki. Nina somo ambalo naloliita kana kwamba a portrait of raising a generation. A portrait of raising a generation. Na nitaanza kwa kusoma tu andiko moja katika kitabu cha Zaburi ya 79. Zaburi ya 79 ndio nitakao soma tu kwa kidogo ili katupatie muongozo, na najua kana kwamba Mungu atawabariki. Psalm 78, Psalm 78 nitasoma tu mistari mbili, mstari wa 5 na mstari wa 6 na 7. Biblia inasema kana kwamba kwa lugha ya Kizungu, for issued his law to Jacob, gave his instruction to Israel. He commanded our ancestors to teach them to their children, so the next generation might know them, even the children not yet born, and they in turn will teach their own children. Mstari wa 7. So each generation should set its hope anew on God, not forgetting his glorious miracles and obeying his command. Kama vile ambavyo neno la Mungu limetuzungumzia katika kitabu cha Zaburi 78 na mstari wa 5 na 7. Kuna zile tunazoita kana kwamba kipindi chetu kuwazungumzia vijana hawa kuna utofauti na jinsi ambavyo sisi tulilelewa na kuzungumziwa na wazazi wetu katika nyakati zetu. Kwa mfano, vijana wa wakati wetu hawakuzungumziwa kama jinsi ambavyo tunafaa kuwazungumzia kizazi hiki. Na labda hapa ndipo ambapo kunakuwa na ule mwanya ama gap ambao inatufanya wakati mwingine inakaa ni kama hawa vijana wetu wako mbali na sisi, kwa sababu nyakati hizi kuna mambo ambayo tunasema kana kwamba ndiyo core values ya kizazi hiki. Nayo ya kwanza ni ile tunayoita conversation, mazungumzo. Unakuwa na mazungumzo na watoto wetu, tunakuwa na mazungumzo na kizazi hiki, maana katika mazungumzo tuna nafasi ya kuelewa kile wanachokipitia na ni kwa nini wanachokipitia na hali ambazo wanaweza kuwa wanazipitia na ama uchungu kama kuna uchungu aina yoyote. Yeah, na hilo jambo lingine ni kana kwamba ni connection, kule kuunganika. Kizazi hiki ni kizazi ambacho kinatarajia kuunganika, na unaweza pata kana kwamba hawa ni watu ambao wanaelewa, na unapata kana kwamba ili wawe na katika kikundi fulani, unaweza pata kijana anaweza toka maeneo yao na aende maeneo mengine, hata kwa dhamani, kwa kutumia gharama yake mwenyewe, ili akawe na ile hali ya kukaa kuwa na pamoja na watu wengine. Na hilo jambo lingine ni collaboration. Vijana hawa mara nyingi wanakuwa na ule ushirika wa pamoja, unapata kana kwamba ile ushirikiano wao unakuwa wa undani sana kiasi kana kwamba na tuliona mambo haya wakati ambapo kulikuwa na maandamano ya kizazi cha Gen Z. Maana ni vijana ambao wana mawasiliano ya hali ya juu, ni watu ambao wanapitisha mambo kwa haraka, ni watu ambao wana ule umoja wa haraka licha ya kana kwamba.
Ni watoto wadogo, ni wana umri mdogo, lakini tunapata kana kwamba wana huo hali ya kuwasiliana kwa haraka katika mambo fulani. Hilo jambo lingine lile tunaoita kana kwamba creativity. Ni watu ambao wana ile hali ya kana kwamba unapata kana kwamba wana ubunifu wa hali ya juu, na hasa katika mazungumzo na kupitisha ujumbe. Unaweza kuwa na hao vijana katika nyumba yako, na hasa uwe unazungumza mambo fulani, lakini wawe wanawasiliana, lakini wewe unajikuta kana kwamba haujajua kile wanachokisema. Kwa hivyo wana zile lugha wanazotumia kupitia ubunifu huu, na ndipo tunasema kana kwamba ukisikia lugha katika nyumba yako na semi zao, badala ya kupinga hizo semi, wewe kama mzazi lako ni kujua hilo neno wanalolizungumza linamaanisha nini, ili uwe na hali ya kupata kuwasiliana na wao na kuwaelewa wakati ambapo wana mambo ambayo inaowasumbua. Kwa hivyo katika hali zote ambazo tunasema ni kana kwamba hiki kizazi ni tofauti kabisa na vizazi vingine. Kwa hivyo tunasema hivi, ni vizuri, it is good to listen and validate their feelings. Unasikiza hali yao na pia unaweza kuamua katika zile hisia zao. Let them express their emotions without judgment and acknowledgement their pain, and let them know it is okay to feel sad, angry or confused. Ni vizuri pia waachilie wajue kana kwamba wanahisi, wanajihisiaje, wanasikiaje. Kuwa mahali pale, be present, spend quality time with them, even if it is just sitting together in silence. It is good to be present, spending quality time with them, even if it is just sitting together in silence. Kwa kufanya mambo haya utajikuta kana kwamba unaelewa uhalisia wa mambo na kile kinachofanyika ndani yao. Hilo jambo lingine ni encouraging open communication. Encourage open communication. Create a safe space for them to talk about their feelings, memories and questions. Create a safe space for them to talk about their feelings, memories and questions. Unapowatengenezea kana kwamba ya mahali ambapo wanaweza kujieleza hisia zao na hali zile za kumbukumbu, na pia kuwapatia nafasi ya kukuuliza maswali. Ukifanya hivyo utakuwa umeelewa na utakuwa umempatia huyu kijana nafasi. Jambo lingine ni kana kwamba wakati mwingi tunajikuta kana kwamba hiki kizazi ni kama tumekiachilia, na wazazi wengi najua kana kwamba umejipata hapo, tunasema kana kwamba hatuna nafasi na wao, hatuna nafasi, maana nafasi tulionayo ni ya kuwatafutia. Kwa hivyo unajikuta kana kwamba tuna muda mwingi wa kuwatafutia na pia tunakosa muda wa kuwa na wao, kuwaelewa kile wanachokipitia. Kwa hivyo unajikuta kana kwamba tunakosa kubalance ama tunakosa kutoshanisha mambo haya mawili, kutafuta na kuwa na muda na wao ili kuwasikiza. Hilo jambo lingine, it is to help them process their grief. Share stories, look at their photos, all engagement activities that help them remember their past. Unawapatia nafasi ya kuwasikiza, kuwaelewa katika mambo wanayoyapitia, na ukifanya hivyo utakuwa umewawezesha kutimiza malengo yao. Hiyo ingine ni kuwa na nafasi ya kuwasikiza, kuwa nafasi ya kutengeneza ule uhusiano wa karibu wa mzazi na kijana na ama na mtoto. Maana ukitengeneza huo uhusiano, ukitengeneza hiyo nafasi, utakuwa na nafasi ya kana kwamba utaweza kumuelewa wakati ambapo kuna mambo ambayo yanayobadilika katika maisha yake. Utaweza kumuelewa wakati ambapo kuna mambo ambayo hayaenendi sawa. Kwa hivyo ule ushirika na kuwatengenezea mazingara ambao wanaweza kukuuliza maswali. Tuye na wakati ambapo si nyakati zile ambazo tulikuwa tunasema kana kwamba usiniulize maswali. Huu ni wakati ambapo tunastahili kuulizwa maswali.
Huu ni wakati ambapo tunastahili kuulizwa maswali. Huu ni wakati ambapo tunastahili kusikizwa, tunastahili kuwasikiza. Huu ni wakati ambapo tunastahili kuwa na wakati wa kuwatengenezea ili watuulize maswali kama wazazi, maana tukifanya hivyo itakuwa ni vigumu sana tutaweza kuleta ule mwanya ama that gap tutaweza kuifanya iwe kidogo, kwa sababu pale utaweza kumuelewa mtoto wako, utaweza kuelewa mambo anayoyapitia, na najua kana kwamba tukifanya hivyo Mungu atapata kuwabariki. Tukutane katika episode ya pili, na najua Mungu atapata kuwabariki. Kwa hivyo ninaomba kana kwamba tukapate kuomba pamoja mahali ambapo uliko, na najua Mungu atapata kukubariki. Labda ungetaka kutupata, wacha nikupatie nambari ambazo unaweza kutafuta. Labda tunaweza zungumzia mtoto wako, tunaweza zungumzia jamii yako. Ukitupatia nafasi tutaweza kuja na tuzungumze, ama wewe ututembelee katika ofisi zetu na tutapata kukusaidia na kushirikiana kwa pamoja. Kwa hivyo nambari za simu ambazo unaweza kutupata ni 0711 36 59 na 30 ama 0711 36 5930 ama 0701 03 4780, 0701 03 4780. Ukitutafuta hapo tutaweza kushukuru na najua kana kwamba Mungu atapata kubariki. Tuko katika maeneo ya Gachie na tunakukaribisha mahali popote ulipo, na Mungu atapata kukubariki. Nitamkaribisha mchungaji basi aombe pamoja nasi tunapomalizia kipindi hicho. Asanteni, karibu.
Amen. Amen. Asante sana Pastor Frank Maina. Pastor Frank Maina ndiye mshauri wetu. Tuna hiyo program ambayo kila Jumanne na kila Jumamosi tunakutana kuzungumzia vijana, hasa a time like this when our children are at home and we are in a very long holiday, and we said as parents that we should not complain. This is the moment we need to sit down with our children. We need to reason together with them. We need to mentor them. We need to spend time with them. We need to appreciate and even understand them. It is very interesting. There are very many of us parents who are living with our children, but we have never understood them. We need to understand what are their strengths, what are their challenges, what are their weaknesses, and what are the opportunities and potentials that God has deposited in them. So during this long holiday, we have two sessions in a week. That is on Tuesday from 2 p.m. To 5 p.m. And then we have Saturday again from 10 a.m. to 1 p.m. And our doors are open right here in Gachie, City Church, World Mission Center, where our doors are open to come and mentor and even nurture our young men and our young women, because we need to understand where they are coming from, and we need to avail our shoulders for them to lean on. And we are happy for very, very many young people, even those who are struggling in addiction, alcoholism and drug abuse, because we know that is one of the other vices and one of the other challenges that is going on with many of our young men and young women. And so we invite them and we allow them all to come and share their experiences and share what they are going through in their lives. And I want to thank God because we have volunteer counselors and volunteer men and women who are ready to sit down with such people who want to recover from alcoholism and addiction, to sit down with them and navigate the pathways of their life and navigate life with them and nurture them, encourage them, and even walk this journey with them. So once again, we invite you to our weekly programs. That is on Tuesday from 2 p.m. to 5 p.m. and Saturday from 10 a.m. to 1 p.m. in Gachie, Kiambu County, World Mission Center, Gachie City Church, where doors are open for mentorship and for all the struggling and recovering alcoholics and drug addicts And people who are, I mean, going through various psychological disorders. Are you there? You are depressed. Are you there? You are stressed. Are you there? You feel like you are struggling with suicidal additions and such. Please come, let's sit down with you and let's reason together with you. Let's see how we can help you overcome what is going on in your life. And I want to thank God because by the grace of God and by the hand of God, many, many young men and young women and even adults have found help and solutions to their lives. I want to thank you wherever you are, as we shared our phone numbers. If you're there and you would want some psychological help, you need some counseling, and you need someone to sit down with you, please call those numbers, 0711 365 930 and even 07 01 034 780, 0701 034 780 or 0711 365 930. We are always here for you. We are ready to reason together with you. We are ready to pray with you. We are ready to walk the journey with you and see that you overcome and you live a responsible, you live a fruitful, productive life again in Jesus' name. Kwa wale ambao mko hapa katika kaunti ya Kiambu, tunawakaribisha hapa Gachie na maeneo yote ambayo yamezunguka hapa, tuje tushauriane, tuketi chini, tusaidiane katika haya mambo. Jana kuna episode moja niliona na ikanivunja moyo sana. Hapa katika Limuru County, mahali tuliona kijana ameenda kutahiriwa. Baada ya huyu kijana kwenda kutahiriwa, vijana wengine wamekuja pale wamemshambulia, sijui wamempatia chakula, wameweka sementi, wengine wamempiga, wameweka madawa, wameweka bangi na nini, na nikasikia katika TV kijana mmoja akafa. Mambo kama hayo yasitokee wakati ambapo kuna watu ambao wanaweza toa mashauri hata katika community yetu. When we have men, credible men and women who can give counsel, who can give direction, who can counsel, why should we lose a young man who's, I mean, the only crime is that he has attained the age of getting circumcised and getting into adulthood and going through the rite of passage, and then evil men come, young men, and they come and attack and molest and beat that young man and even mix cement with the food he is eating, to the extent that that parent lost his son. I mean, it is painful to raise your child. And when your child is around teenagehood, 16, 17 years old, he is about to go to high school, and then he goes to graduate through the rite of passage, and then malicious and wicked and evil, brutal people come and attack that young man. We strongly condemn that. We strongly rebuke that. And we are calling upon men and women in every society, in our communities, in our households, in our families, to rise up and defend the boy child and even the girl child. Let us see men coming in the front and giving wise counsel and even giving wise direction on how things should be done. And let me talk to you part there. When your child has gone through the rite of passage, you reserve and you maintain, you still have the right of admission. Wewe uko na nafasi ya kusema ni nani ataingia kwako na ni nani ataingia kwako. Kijana wako kama ametahiriwa, hata majira kama haya, wakati watoto wako shuleni, angalia ni nani wanatembea. Uko na haki ya kusema wewe usitembee, uko na haki ya kusema huyu asitembee. Hatutakiwi kupoteza watoto wakati wanaenda tohara, kwa sababu watu wengine wanakuja kuwaletea mafundisho mabaya. And it is at the juncture, it is at the point of when our young men go through the rite of passage that many of them are ruined, many of them are destroyed, because some evil men come and introduce, they recruit them to evil doctrines and evil practices in their lives. And once they are ruined at that point, possibly they will never find their way again. We must stand. And I'm calling upon even the church. I heard the other day Many people are complaining why the church is engaging itself in the activities of circumcision. And some people said that is not the responsibility of the church. Some people even went to the extent of saying the responsibility of the church is to preach and not to involve and engage itself in activities where young men are getting circumcised. And I want to correct that. It is the responsibility of the church. The church has every right even to engage itself in the events of when our young men are getting circumcised, and even when our young girls are going through alternative rite of passage. Why? Why? Because why should we dedicate and trust our children with the church when they are born? Because we bring them to the church for dedication, and then they are baptized, and then they are raised spiritually. Do you want to tell me that the church now has no right? It has a right to bring up the child. It has a right to teach Sunday school, process and Sunday school teaching to that child. Then it does the dedication of the child, and then the church continues to nurture and grow that child spiritually, only to come at the point of circumcision and abandon that child? No, the church has every right. Na ninataka kuuliza kanisa, ni jukumu la kanisa. Na yale makanisa ambayo yanafanya tohara, hongera kwenu. Congratulations. This is the right place where they come, they are taught, they are given the foundational teachings and the foundational skills they need to adopt in their lives as they go through the transition from boyhood to manhood and later adulthood. It is the work of the church. The church should engage itself fully, fully in the process, because when we leave that exercise to be done by other people, and then the children are ruined, they are destroyed, later they are brought to the church for modification. We don't want just to engage ourselves in behavior modification. We want to get involved right from when the child is born, and then we can walk the journey with them right even into the adulthood. And those things should never arise. Hayo mambo yasitokee tena katika taifa letu. Wazee wajitokeze, wazazi wajitokeze. Na wewe kama ni mzazi, usipelekee kila mtu kufanya tohara ya mtoto wako, hapana. Mpeleke kanisani au hata kwenye vijiji. Kuna wale wazee wa heshima, wazee wa tabia nzuri, wale ambao wanaweza simama na wao na waone ya kwamba yule mtoto ametahiriwa na ameingia, ameelelewa na amefundishwa mafundisho ambayo yanafaa. Hayo ndiyo mashauri ambayo tunaendelea nayo muhula huu, kila Jumanne, every Tuesday, every Saturday, and doors are open. Let's get engaged with our children. Let's understand them. Let's work hard, not just to invest for them, but we also invest in them. Invest for your children and also invest in your children. The Lord God bless you. This is World Mission Center, Gachie City Church, again from Kiambu County, where we continue with the series of talking to our young men and our young women. I'm Pastor Geoffrey Macharia. The Lord God bless you as we continue to reason together, raising healthy and strong families that fear God in Jesus' name. Father, we give you glory and honor. We want to thank you for the session and the episode that we had, oh God. And we want to believe, Lord, that the word that we have spoken will go deeper into our lives, our spirits, and transform us, Lord, and open our eyes, the eyes of our understanding, so that, Lord, we can walk in your ways, O God, and we can fulfill your divine purposes in our lives. We thank you and we honor your living name. In Jesus' wonderful name, we pray and we give thanks to God. Tomorrow we welcome you to our services, World Mission Center again. Our English service in the morning that runs from 9:30 to 11 a.m. and the main Swahili service that runs from 11:30 all the way to 1:30. And you are welcome for those services. Again, as I conclude, we have our counseling and our psychosocial support services, our group counseling open to everyone.
Tuesday from 2 p.m. to 5 p.m. and then on Saturday from 10 a.m. to 1 p.m. Let's meet there as we continue to serve the Lord and raise strong, God-fearing families and healthy families. Shalom and see you again in Jesus' name. Thank you.